Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf alazim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ikiwa bado tunaendelea kuelimishana na kufundishana mambo mbalimbali hasa kuhusu dini yetu ya Kiislamu, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya tunayoyafundisha yalete tija na yalete manufaa katika umma huu wa Kiislamu. Leo nitakufundisha namna ya kuswali salatu janaiz, yani namna ya kumswalia maiti. Na kwa uwezo wa Allah, tega masikio yako, angalia kwa macho yako mwanzo mpaka mwisho namna nitakavyokufundisha namna ya kuswali salatul janaiza au swala ya maiti. Swala maiti ina takbira nne, haina rukuu wala sijda. Takbira ya kwanza ile Allahu Akbar, unasoma suratul Fatiha, yani alhamdu mara moja. Takbira ya pili unamswalia Mtume mara moja. Takbira ya tatu unamwombea dua maiti kwa lugha ya Kiarabu. Takbira ya nne unatoa salamu, kuna dua pale unasoma kisha unatoa salamu. Kwa swala maiti ina takbira nne. Kwa hizi takbira nne nitakuonesha utazifanya vipi, utaswali vipi kivitendo, ili Mwenyezi Mungu na wewe akujalie ujue namna ya kumswalia maiti. Lakini pia kuna maiti wa kike, kuna nia yake, na maiti wa kiume pia kuna nia yake. Zote nia nitakuonesha na nitakufundisha na nitakutamkisha kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah usiondoke, fuatilia darasa hii mwanzo mwisho ili upate faida kubwa katika hii channel yetu pendwa YouTube ya Salatul Janaiza ambayo nitaifundisha muda si mrefu. Subiri hapo hapo, kaa usiondoke, twende pamoja inshallah. Waislamu, kama nilivyokuelekeza kwamba nitakufundisha kivitendo swala ya maiti inavyoswaliwa na nitakufahamisha nia zake, nitatoa sauti ili upate kujua nawe nia zake. Inshallah swala ya maiti ya kike nitakuonyesha inavyoswaliwa, nia yake, na swala ya maiti ya kiume tofauti yake ni nia tu. Kwa hiyo nitakufundisha hivyo inshallah. Huu ndio mswala wetu, na maiti yuko mbele pale, anatakiwa aswaliwe. Sasa kabla ya kuanza yote, kwanza unatia nia. Kama ni maiti wa kiume utanuia hivi: nawaitu usalli ala hadha almayiti fardha kifaya maamuman lillahi ta'ala. Unafunga swala yako. Natamka nia kwa sauti kwa sababu upate kusikia, lakini nia inatua moyoni. Mimi natamka kwa sauti ili wewe upate kusikia na upate kujua kwamba maiti wa kiume ananuiliwa vipi na maiti wa kike ananuiliwa vipi. Ndio maana natamka nia kwa sauti ili upate kusikia. Kwa kama ni maiti wa kiume utatamka nawaitu usalli ala hadha almayit fardhu kifaya maamuman lillahi ta'ala, unafunga swala yako, Allahu akbar. Kama ni maiti wa kike utanuia hivi: nawaitu usalli ala hadhihi almayit fardhu kifaya maamuman lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Narudia tena, kama ni maiti wa kike nawaitu usalli fardhu sala, nawaitu usalli ala hadhihi almayit fardhu kifaya maamuman lillahi ta'ala, unafunga swala yako. Kwa hizo ni tofauti mbili kati ya maiti wa kike na maiti wa kiume kwenye nia. Inshallah sisi tumsali maiti, mathalan maiti wa kiume tunamsalia kama hivi. Nawaitu, ukishatia nia yako kama kawaida unafunga swala, Allahu akbar. Hii ni takbira yako ya kuhirimia swala ile ambayo ni takbira haisabiki. Kwa ukishafunga swala yako ile Allahu akbar, hapa takbira kwa kwanza unasoma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin mpaka mwisho, ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Kwa takbira ya kwanza utasoma suratul Fatiha, yani alhamdu mara moja. Kisha utamsikia imamu anasema tena takbira ya pili Allahu akbar. Hapa utamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ile swala ya mtume ya kwenye swala, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Hii ni takbira ya pili. Kisha unapiga takbira tatu, Allahu Akbar. Hapa sasa unamwombea dua maiti, na dua ziko nyingi sana za kumwombea maiti. Kuna ile dua ndefu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa asma dakhalahu wa ghasilhu bil ma. Hiyo ni ndefu, achana nayo. Wewe msomee dua hii, Allahu Akbar, takbira tatu, unasema Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir lahu warhamhu, mara moja tu. Takbira yako ya tatu utamwombea dua maiti hiyo, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Kisha takbira ya nne, Allahu Akbar. Hapa utasoma dua hii, Allahumma la tahrimanna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Narudia tena, Allahumma la tahrimanna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Kisha unatoa salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo ndio swala ya maiti anavyosaliwa. Narudia takbira ya kwanza hapa, Allahu Akbar, unasoma alhamdu, yani suratul Fatiha. Takbira ya pili hapa, Allahu Akbar, unamswalia Mtume kama ile swala Mtume kwenye swala. Takbira ya tatu utamwombea dua maiti kwa lugha ya Kiarabu, utasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Takbira ya nne utasoma dua hii, Allahumma la tahrimanna ajrahu wala taftinna ba'dahu waghfir lana walahu. Baada ya hapo unatoa salamu, utasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hiyo ndio salatu janaza inavyosaliwa inshallah. Na wewe utakapokuwa umeenda katika sehemu za maziko, sehemu za msiba, ukawa hujui kumswalia maiti, basi mswalie maiti kwa aina hiyo, na Mwenyezi Mungu atakulipa ujira mkubwa usiokuwa na kifani. Tumwombe Allah tufanyie pesi inshallah. Na ukihitaji kuungwa kwenye grupu langu la WhatsApp, nitumie SMS kwa namba za WhatsApp ili upate faida kama hizi: 0777 79 93 59, 0777 79 93 59, ili upate kuungwa katika grupu la WhatsApp na Mwenyezi Mungu akufanyie pesi inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.